This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nilianza kuongea mambo ambayo Bwana alikuwa ameweka katika moyo wangu, na nileta habari na huyu mtu anaitwa Obed Edom, vile sanduku liletwa kwa nyumba yake baraka. Lakini leo nataka kufocus na multi-generational blessing of Obed Edom for serving the altar. Bwana asifiwe sana. Na lengo kubwa, I believe, la Mungu kunipa ufunuo huu ni tuweze, namba moja, kuelewa Mungu ametuheshimu kwa kutupea assignment hii ya madhabahu. Amen. Pia ni tuweze kuelewa siri ya Mungu inayofanya kazi katika utumishi wa kutumikia madhabahu ya Mungu. Sababu watu wengi hawaelewi kuna siri ya baraka za Mungu. Kwa wengi kutumikia Mungu ni kuchoka bure, lakini kwetu sisi Mungu ametufunulia siri, tunaelewa. Tunapozungumza mambo ya kazi ya Mungu, tuna ufahamu mzuri ambao unatusaidia hata kuwa zealous kufanya kazi zaidi. Makusudi mengine ya tatu, I believe, ambayo Mungu anatufunulia ni ya kwamba tusije tukachoka, sababu kazi ya Mungu inaweza kuchokesha mtu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ya nne ni ya kwamba tukishajua mambo haya tuyatende ili tubarikiwe zaidi. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Tutarudia pale tulisoma 2 Samuel 6 and verse 12. Kitabu cha Samueli wa pili 6:12. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obed-Edom. Sasa ile tunasema nyumba, hatusemi nyumba house ile watu wanalala. Kwetu sisi inaweza maanisha homestead, na inaweza maanisha family. Okay? And I believe hapa ilimaanisha family, na ikamaanisha homestead, na ikamaanisha mali ambayo alikuwa connected na Obed-Edom. Bwana asifiwe sana. Daudi, nataka tuelewe story hii kidogo, ya kwamba Obed-Edom anakuja katika maisha ya Daudi kwa sababu anakuja katika hadithi ya maisha ya David wakati ambao haufai sana, kwa sababu ulikuwa ni wakati Daudi alikuwa amefikiria kufanya mambo mema, lakini hakufanya na njia ile Mungu alikuwa ameamuru, na hiyo ni njia ya kuleta sanduku la Torati Jerusalem. Sababu wengine wanaweza kuniuliza lilikuwaje likatoka Jerusalem? Biblia inatuonyesha katika kitabu cha Samueli 4 ya kwamba siku ya mfalme Sauli na siku ya nabii Eli, wana wa Israeli kwa sababu walikuwa wame kosa kutumikia sanduku la Torati vizuri kupitia Eli, kwa sababu sanduku la Torati lilihitaji kutunzwa, lilihitaji kupewa heshima, lilihitaji kutumikiwa, na ni makuhani walikuwa wamepewa hiyo kazi. Hili sanduku la Torati Lilikuwa ni manifest presence. Where it is, presence ya Mungu iko. Amen. Ilikuwa ni a divine symbol ya kwamba Mungu kikao chake hata kama ni mbinguni, lakini amechagua uwepo wake uwe domiciled katikati ya watu wake. You know what I mean is that amekubali kikao chake cha uwepo wake, presence yake kiwe katikati ya watu wake. Sanduku la Torati lilikuwa pia lina ni ushuhuda wa Mungu ya kwamba yeye ndio uwatwalia, provision. Bwana asifiwe sana. Walipokuwa katika jangwa wana wa Israeli, ndipo Mungu alipeana hii instruction. Na katika sanduku la Torati wakaambiwa waweke mana, ile chakula ya mbinguni walikuwa wanakula kila siku, ambaye hawakufanyia kazi. Biblia inasema katika Deuteronomy ilikuwa ni chakula ya malaika Mungu aliwapea. Walikuwa wanapitia jangwani, hakuna mvua, hawezi kulima, wako safarini, lakini walikula na wakakunywa. Kwa hivyo katika sanduku la Torati lilikuwa ndipo ushuhuda huo wa Mungu unakaa, na as long as ilikuwa katikati yao, neema hii ya utwaliwaji, provision ya Mungu walikuwa wanaipokea. Walihitajika waitunze ili ya kwamba wasimiss out baraka za Mungu za utwaliwaji, ya kwamba wanaweza lima lakini hawatakula sababu ya bidii yao, Mungu atawabariki. Na tunaona hiyo ya kwamba wanapopitia jangwani Mungu akawapea chakula, akawapea maji. Na hii ndio sasa unaona hata Yakobo, Isaka, wakati aliona ni wakati wa njaa, Genesis 26, akataka kutoroka hiyo nchi ya baba yao Ibrahimu. Mungu akamwambia usitoroke hii, vile niliambia baba yako Ibrahimu nitawaprovidigi, kaa katika nchi hii. Na Biblia inasema wakati wa ukame Isaka akapanda akavuna mara 100, sababu uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja na yeye. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sanduku la Torati lilikuwa pia ni ushuhuda wa authority ya Mungu, sababu ndani ya hiyo sanduku kulikuwa na ile fimbo ya Aaron ambayo ilikuwa imechanua maua. Kuwe mvua kusiwe mvua, haiko kwa mchanga, lakini iko pale imechanua maua. Ilikuwa inaonyeshana mamlaka ya Mungu, na walitakiwa waitunze. As long as wanatunza, basi presence ya Mungu inakaa nao. Lakini Eli alikosa kufanya hiyo kazi vizuri. Watoto wake wakawa watu wa dhambi, ni wakora kwenye madhabahu, waka neglect taa ya Mungu. Mpaka wakati mmoja walipoenda vitani wakashindwa na Wafilisti sababu ulinzi wa Bwana haumo. Basi wakaleta sanduku la Torati, lakini Wafilisti wakawanyang'anya. Hivyo ndivyo sanduku la Torati lilienda kwa Wafilisti. Ni hadithi mzuri sana na recommend usome, sababu sina time, I can only summarize. Ilipopelekwa huko katika mji wa Wafilisti unaitwa Ashdod, katika 2 Samuel 5 and verse 1 2 3, hapo utaona ikakuwa ni shida, ikaanza tribulation, sababu hawa halingeweza kuwabariki, wakaanza kuwa wagonjwa, wakaanza kuwa na boils, vinonda, wakasumbuka sana mpaka mwishowe wakakata kauli kulirudisha. Lakini hawakulifikisha kwa Israeli, wakalifikisha katika nyumba ya mtu anaitwa Abinadabu. Na walipofikisha huko, Daudi alipokuja on the scene after many years, after lilibiwa maybe 20 years and maybe another 10 years, lilikaa kwa Wafilisti miaka mingi. Na Daudi alipokuwa mfalme akajua hawezi kukaa bila uwepo wa Mungu, hawezi kukaa bila benefit ya uwepo wa Mungu, hawezi kukaa bila kutumikia madhabahu ya Mungu, sababu sanduku la Torati ni madhabahu ya Mungu, ni kikao cha Mungu, ni mahali Mungu anakutana na watu wake. Akakata kauli kwenda kulete sanduku hilo kutoka mahali hapo, akajitayarisha, akatayarisha gari la magurudumu, lilikuwa linavutwa na ng'ombe, akachukua watu 30,000 wakiwa na furaha ya kwamba wanaenda kurejeza sanduku la Torati. Walipoenda wakawekelea sanduku la Torati kwa ile gari, wakaanza kurudi Jerusalem. Waliporudi Jerusalem, kafika mahali fulani, barabara ni ya mchanga, ina mawe mawe. Ile gari mguu wake mmoja ukagonga mawe, hiyo gari ikatetemeka. Yule alikuwa ni mlinzi Anatembea kando kando ya hiyo sanduku. Alikuwa ni mtoto wa kuhani, na huyo mtoto anaitwa Uza, alikuwa ni kuhani. Akanyosha mkono aguze sanduku lile, akagongwa hapo na Mungu, sababu ambayo maybe siwezi eleza zaidi. Lakini kitu kile naweza kueleza ni ya kwamba makosa ilikuwa ya Daudi, sababu sanduku la Torati Musa aliambiwa lisibebwe na gari, libebwe na watu, na ni Walawi peke yao. Kwa hivyo tunaona hapo, don't forget I'm trying to explain vile sanduku na binadamu wamekutana. So Bwana asifiwe sana. Hiyo kitendo ilipotendeka katika Samueli wa pili 6 na mstari wa 6, Daudi akakasirika. Mstari wa 7 akakasirika. Mstari wa 8 inasema he was very displeased. Hakufurahia jambo hilo, sababu hapa amekuja kutenda kitu kizuri, lakini ametenda na njia mbaya. Lakini sasa unaona amekasirika. Lakini zaidi ya yote moyo wake ukajaa uoga. Akasema sanduku hili nitalipeleka namna gani? Uwepo wa Bwana nitaubeba namna gani? Nitauingiza nyumba yangu Jerusalem namna gani? Akajikuta yuko katikati ya mahali pangumu, hajui la kufanya. Anaona kama Mungu amekosea Mungu, hajui ajirekebishe namna gani mbele za Mungu. I'm painting for you a picture for you to understand. Bwana asifiwe sana. Hata sisi saa ingine tunaweza kujikuta kwa hali kama hiyo. Ulifikiria unatenda mazuri, unakuta kwamba ulitenda mazuri kwa njia mbaya, alafu unapata mapigo. Hii ni mambo ya Mungu ndio inaendaga namna hiyo. Kwa hivyo Daudi alikosea sababu hakuchunguza Mungu alitaka nini. Ndiposa every time naambia sukumia watu tuingie kwenye maombi, tukae mbele za Bwana. Sababu njia ya kuingia kwenye maombi na kukaa mbele za Bwana ndio tuconnect na moyo wa Mungu, ili tujue makusudi ya moyo wa Mungu, ili tupate mwelekeo wa kiungu. Unataka kuanza biashara, ni sawa, uko na pesa, ni sawa. Unaweza anza ikose kufika one step, sababu si njia ya Mungu, ama Mungu hapo sipo Mungu alitaka utajiri wako uwe. Unaweza pitia njia nyingine na bado uwe tajiri, sababu hiyo ndio njia ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaweza kuplan mambo yako, alafu kute ya kwamba umefail, unaanza kukasirikia Mungu. Biblia inasema kwamba mtu uconfuse steps zake, alafu anarudi kunungunikia Mungu. Ni Proverbs. Anarudi kunungunikia Mungu. Yeye mwenyewe ndio Daudi ndio alipanga hiyo mambo yote, lakini hakumshirikisha Mungu. It's very important, wandugu na wadada, kuwa unashirikisha Mungu mambo yako. Daily basis, hour to hour, season to season. Bwana asifiwe sana. That means asubuhi amuka na maombi. Amuka na mawazo ya kiungu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Jaribu kuanalyze yale mambo unataka kufanya leo. Commit your ways unto the Lord. Ndio Biblia inasema katika Psalms. Commit your ways unto the Lord. Katika masaa hayo una commit Mungu watoto wako, una commit biashara zako, sababu yeye ndio anajua the whole day na anajua mitego ile shetani anaweza kukutega nayo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, mwanadamu upanga mipango yake, lakini ni Mungu mwanadamu ndio upanga steps zake, lakini ni Mungu ustabilize. Mimi naweza inua mguu niseme nitakanyanga hapo, lakini kisha kanyanga ni Mungu ana stabilize hapo mahali pangu pa. Hallelujah. Ndiposa najua ile wimbo yetu inasema, on Christ the solid rock I stand, all other places is a sinking sand. Okay? But when I step my foot on the sinking sand, Mungu ana stabilize. Bwana asifiwe sana. Hii dunia imejaa nguvu za adui shetani. Kutoka analeta confusion kwa mawazo yetu, kwa plani zetu, kwa watoto wetu, kwa kazi zetu. Kila mara anataka kuharibu kile kizuri ambacho umepanga, na sisi upingana na yeye na kupigana na yeye kwa njia ya maombi na kwa njia ya kujisalimisha mikononi mwa Mungu. Maombi hayo naona natangaza kila mara, nasema na recommend kila mara ni kujisalimisha, kujipeana. I cannot do it myself.
Lakini najipeana kwa Mungu ambaye anaweza, ili ya kwamba aweze kunitangulia mbele. Sasa Daudi inaonekana hakujitayarisha kiroho vizuri, na ndiposa mambo hayo yalipomkuta akakasirika, akasikia mbaya. Bwana asifiwe sana. Akaona ni kama Mungu amesahau na yeye. Kila mara unapoona ni kama mambo hayaendi vizuri, tulia mawazo, jiulize Mungu anataka nini, ama kwa Mungu uko namna gani. Wakati mwingine mambo inaweza enda mbaya, kumbe ni njia ya Mungu aweze kukufanya nini? Kukuletea baraka. I know this is a bit complicated. Let's go back to Edom. Huyu mtu Adam, I mean Obed Edom. Sasa Obed Edom comes to the picture when David amekasirika, ameogopa Mungu. Sasa David akasema nitafanya nini na hii sanduku? Lakini Mungu alikuwa ameweka jamaa mwingine, nimuite tu jamaa sababu he was an ordinary man. And he was not living in the city, he was living away from the city. Biblia, okay, theologian wana mambo mengi, wanasema pengine huyu mtu alikuwa ni na ukoo fulani na Wafilisti. Kwa hivyo hakuwa mmoja wa Walawi, hakuwa anaishi ndani ya city ya Baraka, alikuwa anaishi huko kando, huko in the wilderness, mbali kabisa. Unaona? Na inaonekana hakuwa akikaa na watu wengi, ni familia yake tu ilikuwa inakaa. You know? Yes. Inakaa. Sasa huyu Daudi alipoangalia kando na kando, akaona afanye nini? Hawezi enda na sanduku. Lakini akaona hapa kuna nyumba ya mtu fulani. Yes. Mara moja akakuja kwa huyo mtu. Akamwambia tunataka kuweka sanduku. Afikiria hata kama sababu yeye ni mfalme, hakumwambia tafadhali. Because you can look at David, he was very frustrated. He was very frustrated by the situation. Alifikiria anafanya mambo mazuri ya Mungu, kumbe ndio mambo mbaya inamkuta. But this is not a part of our topic. Ni introduction. Bwana asifiwe sana. It's part of the topic, but yeah. Bwana asifiwe sana. Now, huyu mtu anaingia katika scenery hii at a very bad place. Analetewa ghadhabu ya Mungu. Analetewa sanduku la Torati na limejaa ghadhabu ya Mungu. Anatupiwa responsibility ambayo Malawi na wafalme wanakataa. Lakini nashukuru Mungu aliipokea. Mi naona Obed Edom alijua sanduku hili huwa linabeba presence ya Mungu. Maybe alijua vile lilivyo approach Jordan, Jordan ikakauka maji. Maybe alijua sanduku hili vile lilivyozunguka Jericho, Jericho ikamwagika. Kwa hivyo in a way alijua there is something good kutumikia sanduku hili. Kwa hivyo saa ile wengine wanalikataa, yeye analipokea. Are you getting that picture? Na yeye si Mlawi at this time, na anakaa nje ya Jerusalem. Na yeye si part ya mfalme. Mimi nakwambia baraka zinaweza kukukuta bila kupiga hodi. Unaweza kutumikia makusudi ya Mungu yapindue maisha yako forever. Unaweza kucome into a situation in kingdom service when everybody is running away, na it transform your life forever. You can stretch your hand, brethren, to support the work of God when there is nobody else who is ready to support it. Na iwe hiyo ndio ina transform your life forever. I want to bring to you ya kwamba Mungu hutuletea huduma ili atubariki. Sababu huwezi kubarikiwa bila kuhudumu. Bila kutumika hauwezi. Huduma ni njia yetu ya kupokea baraka za Mungu. Give shall be given back to you. It's as if Mungu anasema, if you don't give, you don't receive. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba utapokea kama imejazwa na kufurika. Lakini unatakiwa utoe kwanza, saa ile haujui nini utapokea back. Bwana asifiwe sana. Katika incidents nyingi za Biblia na incidents nyingi za maisha yetu, tunaona Mungu analetea watu wake assignment ama mzigo. Amen.
Mtu mmoja aliyepewa mzigo mkubwa sana ni Moses, akawekelewa mzigo wa kuwaongoza wana wa Israeli. Lakini ni Mungu alikuwa anataka kukomboa wana wa Israeli, si Moses. Si Moses alikuwa anataka kuokoa wana wa Israeli, ni Mungu. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Mungu hutimiza makusudi yake kupitia watu wake. Hallelujah. Na Mungu hubebesha mizigo yake watu wake. Akabebesha msichana anaitwa nani? Mary, mimba. Na Mary alikuwa anangojea kuolewa vizuri. Sasa hapa amepachikwa mimba ya Roho Mtakatifu. Na ni Mungu ana haja ya kuokoa watu. Lakini tunaona Mary akisarenda katika kitabu cha Luka. Anasema kama hivyo ndio Mungu amesema, na iwe hivyo amesema. Mimi naona hata Obed Edom alifika hapo akasema kama ni hivyo hata mimi nimefanya nini? Nimekubali. Hata sisi katika huduma, hiyo ndio step ya kwanza ya kukubali ya kwamba Mungu ametuwekelea mzigo wake. Bwana asifiwe sana. Alafu naona Obed Edom akaanza kutumikia sanduku la Torati kwa kulipia heshima. Sijui kama alikuwa na double bedroom ama na single bedroom ama alikuwa na single bedroom. Lakini Biblia inaonyesha kama huyu mtu hakuwa na town kubwa, alikuwa tu na kwake. Kwa hivyo akaruhusu Mungu akaage kwake. You understand? Sa ile Mungu ana release makusudi yake katika maisha yako uyatumikie. Hallelujah. Itategemea wewe vile utakavyotumikia makusudi hayo na vile utakavyokubali kutumikia makusudi hayo. Obed Edom hakuangalia Daudi na frustration zake. What I'm trying to say, wandugu na wadada, wacha kuangalia vile watu wanasema, kusikiza vile watu wanasema kwa sababu ya kazi ya Mungu. Do what you think and you know God has committed you to do. Do what you think is an opportunity God has given you. Watu wengi wame miss out. Obed Edom angekataa, lakini alikubali kuchukua responsibility ya watu wengine. I know Mungu hufanya hivyo hata katika maisha yetu. Anatoa responsibility za watu wengine kwingine, analeta. Remember what I said, sababu anataka kukubariki. Bwana asifiwe sana. Huyu Obed Edom naona maybe nyumba yake ilikuwa imejaa fear. Sababu kama hii sanduku iliua watu ya Daudi, tunajuaje hata sisi haitatuua hii nyumba? Sijui bibi yake alifikiria nini, sijui watoto wake walifikiria nini, sababu nitakuonyesha scripture, alikuwa na watoto. Kama alikuwa na watoto, alikuwa na bibi. Na walikuwa wanakaa huko. Sio hata hao waliona hiyo vituko. I'm just thinking and contemplating and nawaza vile hiyo familia, that night was very hard for them. Ni hard kwa bibi, akisikia tu kutukutu anaamuka. Watoto wakiambiwa shh, sababu hawajui next itaenda namna gani. Lakini naona mzee Obed Edom katika uoga huo, uoga ambao ni wa heshima, sababu we need to deal with God na uoga ambao ni wa heshima. Tunapoingia nyumba yake, Biblia inasema nini? Tunaingia kwa kuchechemea, kwa kutetemeka. Tunapoguzana na kazi yake, tunaguzana na hali ya kufanya nini? Ya kutetemeka. Kwa sababu hapa katika kazi ya Mungu kuna baraka na kuna laana. Lakini nayo baraka hii inategemea vile wewe utakavyohudumia presence yake. Bwana asifiwe sana. Vile utakavyohudumia presence yake. Sasa naona huyu Obed Edom, hiyo nyumba ya siku ya kwanza I believe ilikuwa na hofu sana. Lakini what I like about Obed Edom, he went on ministering, taking care. Amen. Giving it the reverence it deserved. You know? Pengine pale ilikuwa nakaa anafagia akiwa mbali. Ule jamaa mwingine alinyosha mkono akagongwa. Yeye alikuwa anamwaga maji sababu I believe hawakukuwa na simiti kama hii yetu. Anamwaga akiwa hata akitaka kufunika na shuka hiyo sanduku anafunika kwa heshima.
Vile alitegemea, vile alitumikia ndio ambavyo ilimfanya asurvive. Sasa alikuwa anaitumikia akiwa na hofu na kutetemeka. Na hivyo ndivyo tunatakiwa kudeal na kazi ya Mungu, na hofu na kutetemeka. Mungu hapendi watu proud katika utumishi. Hapana. Mungu anaangalia mioyo iliyovunjika, iliyotetemeka. Hapo ndipo Mungu urelease baraka zake. Huyu mzee akatumikia presence ya Mungu na akaitunza. Sidhani kama aliandika ma watchmen. Kutoka siku hiyo nafikiria Obed-Edom hakuwa akilala vizuri. Sababu hii kitu mtu asilete mistake, aingie kwa hiyo nyumba tena na yeye akufe, ama mtoto yake carelessly awe careless kama watoto wa Eli. Walikuwa wanakaa mlangoni wa hekalu, wananyang'anya watu nyama ya sadaka, wanafanya usherati kanisani. Mungu akakasirika, akamwambia hata Eli, hata kama nilichagua nyumba ya baba yako itatawala kwa madhabahu haya milele, far away from me. Nimekataa hiyo maneno. Okay? Mimi uheshimu wale wanaoniheshimu. Hakuna mtu ya nyumba yako atakuwa kuhani tena. Sasa naona Obed-Edom alikuwa na shida mingi sana. Lakini the point is, katika hiyo hali alitumikia. Sometimes we are called to serve God when we don't have the ability of money. But God is not asking for your money first. He's asking for your availability. Hallelujah. Sometimes tunaweza tishwa na mabudget kama hii. Saa ingine mimi husoma hapa ya kutumikia kazi ya Mungu. Yeah. Na mara moja unajitoa. Ni kama Daudi, unawachanisha responsibility yako, unaenda. Uko hapa lakini hauko hapa. Uko hapa lakini hautumiki. Wengine wakitumika. Tukisema mambo fulani, moyo wako unakuwa uko disengaged. Umejaa uoga. Unasema hata sijalipa school fees, si hata Mungu anajua hujalipa school fees. Unasema hata hujafanya, hata nyumba hujalipa, si hata Mungu anajua hujalipa nyumba. Yes. Sasa nataka kusema hivi, Obed-Edom alitumikia madhabahu hayo. And this is a very important point I'm bringing forth. Kwa kutetemeka, kwa uoga na kwa heshima na kwa bidii. Na kwa bidii, alikuwa na bidii ya kutunza sanduku hilo. Brethren, Biblia imesema pale tumesoma katika Samueli wa pili ya kwamba 3 months mambo ya Obed-Edom yalikuwa yamegeuka completely. Hallelujah. 3 months time watu wakaanza kuona mambo makubwa katika maisha ya Obed-Edom. Wakaanza kuona maisha yake inapinduka. Yeah. Ndio mimi hufikiria kama hii nyumba ya Obed-Edom ilikuwa pahali barabarani watu wakipitia. Kwa hivyo they could see. Maybe shamba yake ilikuwa imekuja mpaka barabarani. Hakukuwa na mvua, lakini ile neema ya Isaac akapanda wakati wa ukame, akavuna mara 100, ikaanza kufanya kazi. Akaanza kuvuna zaidi. Ngano huchukua miezi 3. Wakaanza kuona anavuna. Wakaanza kuona hata huyu Obed-Edom bibi yake ameanza kuwa na mwili. Alikuwa GB1, ameanza kuwa na mwili. Pengine watoto wake nao kule shuleni walikuwa ndio wanakujaga second last. Wameanza kusonga juu. Ile term wakifunga ile ya December walikuwa second last. Lakini sasa wameanza Januari 3 months. Wanaanza kuona wamekuja namba 10, namba 5. Watoto wanaenda nyumbani, wanaambia baba, watoto wa Obed-Edom wamenigonga. Au baba anauliza nani alikuwa namba 1? Mtoto wa watu. Wakaanza kuangalia, wakaanza kupeana mastori. Ukibarikiwa watu watapeana mastori. Hata ukificha ni kama mimba ya mwanamke, hata akificha itaonekana tu. Wanajaribu kuvaa ati nguo ina mapididi kubwa, lakini wapi, tunaona tu. Wacha tuone, hii ni baraka. Sasa baraka zingine zinatokea kama ngwashe. Najua mireo ikiweka ngwashe, tubers ikiweka arrowroot, Ianze kuwa kubwa, unaanza kuona imepasuka pasuka, unasema imejaa, hapo ndio tutaenda kuchimba. Nazo baraka za Mungu, wandugu na wadada, hawezi kuficha, hawezi kuficha. Hata mimi nataka kuwaambia in the next short while, hamutaficha. Tutaona vile mnavaaga, tutaona vile mnatembea tembea, tutaona magari yenu mnaanza kuchange magari, mnaanza kuchange magari. Tutaanza hata compound yako sasa iko na, imeanza kuwa na fence. Tutaona watoto wako vile wanavaa, tutaona, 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 tutaona. Kwa sababu brethren, me what I believe, or what we are doing at this altar is to take care of the altar of God. When I speak about the Ark of the Covenant, I want you to understand it's about the presence of God, where God dwells. Now, God has chosen, let me tell you 3 or 4 facts. Hata siku ya leo, Mungu amechagua. Hallelujah. Biblia inasema hivi katika Waefeso 2:22. We are being built together as a dwelling place for God. Ephesians 2 verse 22. Okay? Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika roho. Leo si Mungu amechoose kudwell presence yake si kwa sanduku, lakini kwetu sisi. Popote unatembea, we ni madhabahu ya Mungu. We ni unabeba agano la Mungu. Unabeba Mungu. Mtu angesema good amen. Hallelujah. Amen. Ya kwamba sisi tumejengwa. Okay? Biblia zingine I think in NLT ama something like that nasema in whom ye also are built together for an habitation of God through the Spirit. Ama New King James. Ya kwamba si tumejengwa ili tuwe kikao cha Mungu. Yesu akaambia mitume, msiondoke Jerusalem mpaka mtakapojazwa Roho Mtakatifu. Kutoka wakati huo Roho Mungu akaanza kumanifest his presence through the Holy Spirit ambaye anakaa ndani yetu. Hallelujah. Kwa hivyo sisi ndio ambao tumebeba kikao cha Mungu leo. Na sisi ndio tumebeba torati ya Mungu leo. Sababu Mungu anapatikana, presence ya Mungu inapatikana, I mean Mungu anapatikana katika presence yake. The manifestation of his presence, hapo ndipo Mungu anakaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wandugu na wadada, naamini ya kwamba sisi Mungu ametuchagua ili tuwe kikao chake kitakatifu. Nataka kusema zile point nisema ya kwamba nataka ujue kwamba Mungu ameuchagua watu. Mungu huchagua kikao chake ndani ya watu. Kama Warumi 1 mstari wa 1, Paulo anatangaza, mimi Paulo mtumishi wa Mungu, called to be an apostle, separated unto the gospel of God. Okay? Paulo anajua yeye aliitwa kama mtumishi. Kwa hivyo utumishi wa Mungu ulikuwa una dwell ndani yake. Hallelujah. Zaburi 65 na mstari wa 4. Zaburi 65 na mstari wa 4. Hallelujah. Inasema, heri mtu yule amchaguae ama Mungu anayemchagua na kumkaribisha akae nyuani mwako, na tushibe wema wa nyumba yako patakatifu pa hekalu lako. Blessed is the man whom thou choosest. Kwa hivyo Mungu huchagua leo watu ambao wanabeba presence yake. Na pia nimesema Mungu huchagua mahali ambapo ana dwell. Kwa hivyo sasa ile unaona watu wanakuja kwenye madhabahu ni kwa sababu ya kile kiko katika madhabahu hayo. Ni hiyo presence iko mahali hapo. Na hiyo ndio tunatakiwa kuchunga na kudwell. Tukimiss hiyo presence ikiondoka ndani yetu ama katikati yetu, We become ordinary people. Kanisa, I believe kanisa pahali liliko ni madhabahu ya Mungu, ni kikao cha Mungu. Lakini what is very important ni the tangible presence ya Mungu kuonekana katikati ya kanisa hilo. Wakati hiyo inaondoka ama inakosa, wandugu na wadada, basi inakuwa tu ni society ya kidini ya kawaida. Nyimbo zao zinakuwa ni za kujitumbuiza. Lakini when the presence is there, mpaka nyimbo zao ziko focused kwa Mungu. Hallelujah. Wakati presence ya Mungu iko katikati ya watu wa Mungu, hawa watu wanathibitisha majukumu ya kiroho waliojukumishwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Sisi katika madhabahu haya tuna majukumu ya kiroho ambayo tumejumukishwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Wakati ambapo wandugu na wadada tunapowatumikia watumishi wanaokuja kutafuta uso wa Bwana hapa, ama wale wanakuja kutumika kutuletea baraka katika neno, tunapowatumikia tunatumikia maagano, the ark of the covenant that they carry. Hallelujah. Wakati ambapo wandugu na wadada tunatumikia mwito ama yes, utume wa Mungu katika madhabahu, wakati huo ndio tunatumikia agano la Mungu ambalo amelinena na madhabahu hayo. Wakati huo ndio tunatunza agano hilo la Mungu, that covenant of God in that altar. When we serve that altar, we are serving that covenant. Hallelujah. And I want to put it to you again. In every dispensation, God always releases an inspiration to accomplish some things like never before. Ndio tunaita revival. God releases, okay, some spiritual synergy among his people so that they can be able to perform kazi ya Mungu katika level isiyo ya kawaida, ili jina la Mungu litukuzwe katika majira hayo. I continue this very important revelation. Praise the name of the Lord. Katika kila wakati Mungu pia ustaa mioyo ya watu, ustaa mioyo ya watu, ndio tunaita revival. Anakoroga mioyo ya watu, inakuwa na upendo wa kufanya this one thing. Kama kwetu tumekorogwa na revival mitaani, this one thing ya mitaani, kwenda mitaani, kuleta maombi mitaani, kuomba na watu mitaani, this one thing to hold this festival, hallelujah, to bring the men and women of God hapa Mizpah. This one thing, we feel stirred. Personally, I feel stirred. Nilikuwa naambia mapasta, I believe kuna wakati tutaonaga mabasi yametoka nchi mzima yakija hapa Mizpah. Kuna wakati tutaona tutaweza kusponsor watu kutoka different countries kuwaleta hapa Mizpah. That's revival. Hallelujah. Anastir mioyo yetu kuaccomplish some divine orders. Hallelujah. Anastir mioyo yetu ili tuweze kutumika ama kutumikia mwelekeo fulani wa kiungu ama mwito fulani wa kiungu. Hiyo stirring, wandugu na wadada, huweza kukamilishwa na presence ya Roho Mtakatifu ile Yesu alituachia. Hiyo ni kusema tuna kikao cha Mungu ndani yetu, na kutoka kikao hicho Mungu anadeal na sisi, anatucommunicatea, anatupea majukumu. Yuko ndani yetu, anatupea majukumu. Na sisi kile kitatusaidia ni kuwa kama Obed Edom, kutumikia makusudi hayo, hata kama mengine yana matisho, mengine hatuyaelewi. Kile kitatusaidia ni kuheshimu. Hata kama mimi siwezi, wewe ndugu utaweza. Hata kama mimi siwezi, wewe dada utaweza. Katikati yetu kuna mtu ana uwezo.
Kwa hivyo don't be intimidated na upungufu wako, and don't be intimidated na yule mwingine kile kikubwa anatenda, because ni Mungu ana cause mambo haya yatendeke kwa wema. Hallelujah. Na utukufu hauendi kwa huyo ndugu ama huyo dada, unaenda kwa Mungu. Wakati ambapo Mungu ameturilizia neema kama hii, sisi ni kama Obed Edom, tunaipokea kwa kuheshimu. Kwa hivyo tunaheshimu kila utume, kila assignment katika madhabahu yetu, tunaiheshimu. Hallelujah. Tunaitumikia kwa heshima, tukijua hapa Mungu yuko. Hatutaki kukoseshana na mahesabu yake, hatutaki kukoseshana steps za ku approach the presence. Hallelujah. Hatutaki kumalizwa kama Eli. Ndiposa hata watoto wetu hawa vijana, hata wale wadogo, tunawaambia kwamba chunga maadili ya Mungu. Msifanye hii, msiende hivi, msifanye ile, msiende pale, sababu kuanguka kwao kunaweza kuwa ni kuanguka kwetu. Kwa hivyo this is a very collective responsibility katika madhabahu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nimethibitisha kwamba Mungu chagua watu na anachagua mahali. Kwa hivyo pale unatumika, jaribu kujua Mungu amecommit madhabahu hayo nini. Mungu amecommit madhabahu hayo nini, wandugu na wadada? Just don't go to church kama a tradition, haitakusaidia. Tabia hazina urithi katika ufalme wa Mungu. Elewa majukumu ya kiroho kwenye madhabahu, uyatumikie kwa njia ambayo, wandugu na wadada, ni kama hautatumika kesho ama hautakuwa uhai kesho. Mungu hutumia mahali katika wakati kama huu wa revival, anachagua mahali ambapo anapapea specific spiritual responsibilities ambazo hata hawa wako hapo hawajui. What I believe in this, there are mambo ya kiroho, maana ya mambo yale tunayatenda sasa ambayo hatuyajui maana yake na hatujui kule yatatokea, lakini tukitumikia kama Obed Edom tutapata baraka. Hallelujah. Angalia, Yesu ndio alisema Waisraeli, mitume wasitoke Yerusalemu, wakae hapo. Akasema nini? Mtahubiri Jerusalem, Judea, Samaria na ulimwenguni kote. Lakini nataka kuletea habari njema. Hawa mitume hawakuhubiri duniani yote. Hata dunia yao hawakutumika. As they go by few months or years, Mungu akainua mtu anaitwa Paulo, na hakukuwa kati ya wale 12. Huyo ndiye Mungu ali release neema ya revival kwa Gentiles. Hata kama Simon Peter alienda kule Kaisaria na watu wakajazwa na Roho, lakini tunaona dynamism ya mwito wa Paulo ya kuhubiria mataifa ni kubwa. Kwa hivyo sasa I'm just bringing scripture reference za kuonyesha mtu binafsi alitumiwa na Mungu kwa sababu ya revival fulani, na wale walionenewa si hao walienda. Petro anaambia mitume mingine, huyu Paulo ana neema kubwa, tunapodili na yeye tuwe tukidili na yeye tukiwa na hekima, sababu amemiminiwa kitu kubwa kushinda ile sisi tuko nayo. I'm just putting my word. Angalia, Mungu alizungumza mambo wasitoke Jerusalem, lakini Biblia inasema injili kwa mataifa ilitoka Antiokia. Na wale walikuwa Antiokia si Wayahudi, ni wale Gentiles walikuwa wameokoka, lilikuwa ni kanisa la Gentiles. Kwa hivyo Mungu ana njia zake za kimaajabu. Alichoose Obed Edom hata kama yeye hakukuwa Mlawi, ya kwamba sanduku lake ama presence yake idumu pale. Alichoose Obed Edom amtumikie. Saa ile watu wa agano kina Daudi walishindwa kutumikia. You don't know why God has brought here at time as this one. You don't know why you have this, you are going through the life you are going through. There must be a divine purpose. Expect God to guide you and to lead you into his righteous purpose. Be expectant. Have a heart, an inquiring heart. Unaingia maombi, Bwana unataka nipitie wapi? Bwana unataka nifanye nini? Why am I here in this congregation?
Why am I in this revival? What part do you want me to play in this revival? I may not go to India, I may not go to China, I may not go to raise the dead, but God, what do you want me to do? Kule Antiokia kulikuwa na manabii. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza wa pili, kulikuwa na manabii na waalimu. Hao manabii na waalimu na maprofet hawakuenda. Roho akasema mstari wa 3, niteulieni nani? Paul na Barnaba kwa kazi niliyowatengea. Hao waliwachwa huko na unabii wao. Pengine wangeonekana hawa ndio wana moto wa roho, ndio wangetumwa. Kumbe Mungu alikuwa na other agendas. I'm bringing you good news. God has always agenda a surprise for your life. That's why you need to pray. How do you handle the presence of God? In these times of revival, how do you connect with the presence of God? How do you minister to the presence of God? Ili usiwachwe na baraka. Point nyingine sasa nisema nne na sasa tano, ya kwamba katika kila utumishi wakati wa revival, Mungu urelease baraka. Baraka in another way ni gain. Ni malipo in another way. Baraka ni kile ambacho unapokea. Hallelujah. Katika kila revival kuna baraka za Mungu. Na sasa ndio naona ya kwamba sanduku la Torati kurejezwa Jerusalem ilikuwa ni revival. Daudi alikuwa ana release back to Jerusalem. Lakini kama vile nimeeleza, sanduku likawachwa kwa Obed Edom. Hallelujah. Tunaona ya kwamba Daudi akarudi akaja, ndio tulisoma pale tulianza, akafanya nini? Akachukua sanduku. Aliposikia Obed Edom amebarikiwa, watu wakampelekea habari mpaka akakuwa na wivu. Si watu wawe na wivu na baraka zako za utumishi. Daudi akasikia wivu, akasema haiwezi kuwa huyu mtu si wa kwetu, si wa Gichagia kwetu. Kwa hivyo hata kana hiyo sanduku, Daudi sasa akachunguza, nitafanya nini ili nilete sanduku? Akaenda akachunguza, akakuja sasa kuchukua sanduku. Amemaanisha hataki ku make mistake. I want to tell you men, there are many people desiring what you have. There are many people admiring what you have. Kuna watu wengi wana wivu wa kiroho wa your position, wa your family, vile inanawili, on your business, vile inanawili. Hiyo si wivu mbaya. Lakini kuna wengine wana wivu wa kishetani, wanataka kuroga biashara yako. Lazima tupiganie position yetu, ndugu na wadada. Na vita vyetu viko katika madhabahu, vile tunatumikia madhabahu. Kinga yetu iko vile tunatumikia madhabahu. Tunaona ya kwamba Daudi alipochukua sanduku, alinote uaminifu wa Obed Edom. Alinote kujitolea kwa Obed Edom. Lakini kuna kitu kingine alinote. Huyu mtu ana relation kubwa na Mungu wa madhabahu. Iko kitu alinote. Huyu mtu ana uhusiano mkubwa. Huyu mtu amekubaliwa na Mungu wa madhabahu. Vile amebarikiwa, amekubaliwa na mbingu. Yaani unaweza jua watu wamekubaliwa. Hata nyinyi si mimi naona mmekubaliwa na mbingu. Nasikia watu wakwetu wanasema huyu alikubaliwa na tauni yao. Wengine wanasema huyu alikubaliwa na chakula. Kuna watu wamekubaliwa na presence ya Mungu. Sasa Daudi akasema siwezi wacha hii jamaa. Yeye kuna watu wanaendaga na baraka zao. Hao wenyewe ni baraka. And that's what I pray for you. Wewe mwenyewe ni baraka, wewe mwenyewe. Wherever you step on your foot ni baraka. Pale umeajiriwa ni baraka. Pale unafanya biashara wewe ni baraka. Wewe ndio unafanya watu wapate afya. Wewe ndio unafanya wapumue. Sababu wewe ndio umebeba sanduku la Torati. Umebeba Mungu. Hallelujah. Ukaage mahali na maringo ya kiroho. Ukisemaga ni Mungu. Sasa Daudi alipokuja akabeba huyo mzee. Sijui kama alikuwa miaka ngapi, lakini Daudi hapo alituweza. Tunaona ya kwamba alinote neema ya Mungu, kwa sababu katika Chronicles, First Chronicles 15:17 tunaona jina ya Obed-Edom katikati ya worshipers. Mstari wa 18, First Chronicles 18 inazungumza mambo ya waimbaji, and pamoja nao verse 7, tuanze 17. Basi Walawi wakamwagiza Hemani mwana wa Yoeli na wanduguze Asafu mwana wa Berekia na wana wa Merari ndugu zao Ethani mwana wa Kishi. 18. Na pamoja nao ndugu zao kwa cheo cha pili Zekaria na Yosieli na Shema, majina hii ni kali hii. Na uni wewe somaga hiyo. Kwa nini huyo ameenda haraka hivyo? Kwani huoni Obed-Edom? Hauoni? Sasa huko ni wapi? Jerusalem. Katikati ya Walawi. Your service lazima ikukavie your position. Your service to the altar lazima ikukavie your position. Did you hear what I said? I want to repeat for that time for hawa watu. Utumishi wako wa madhabahu lazima itakuplace mahali pako. Hallelujah. I want to show you another place. First Chronicles chapter 15, hiyo verse 24. Okay? Tunaona inasema nini? Na Shabania na wanatajwa hawa watu wote nini nini nini, Benaya na nani, hawa watu wakapiga baragumu mbele ya sanduku la Mungu. Na hata Obed-Edom si unamuona hapo akiwa bawabu. Yeye ni musician na pia ni bawabu. Hallelujah. Nani apendi mtu mzuri? Nani apendi? Daudi angewacha mtu kama huyu. Tena anapokuja anampea position ya utawala. Wandugu na wadada, bidii yako ya kutumikia madhabahu ndio itakupandisha cheo. Sio tu hapa katika huduma, hata kule unafanya kazi. Your diligence lazima itakupandisha cheo. Vijana, be diligent, itakupandisha cheo. Wacha tumalize hii sasa. I want just to analyze kidogo from First Chronicles chapter 26. Tunaona ukoo wa Obed-Edom. Wherever the sons of Obed-Edom were Shemania, the firstborn, na huyo, na huyo, na huyo, verse 5. Na huyo wa sita, Isakari wa saba. Mimi nakwambia huyu jamaa hakuwa na family planning, alikuwa na watoto wengi. Lakini wacha tusome 26 mstari wa 6. Inasema nini? Naye mwanawe Shemaya akamaliziwa, akazaliwa wana. Shemaya ni mmoja wa watoto wa Obed-Edom. Sasa akizaa watoto ni wajukuu wa Obed-Edom. Sasa akapewa wana, sasa ni wajukuu waliongoza ukoo wa baba yao kwa kuwa walikuwa wanaume mashujaa. Wajukuu sasa wameanza kushine sababu babu yao alitumika kwa madhabahu. Haleluya. Hata nyinyi nawaombea baraka za watoto na watoto na watoto wenu. Hata mimi najiombea baraka za watoto na watoto wa watoto wetu. Watakuwa mashujaa. Haleluya. Praise the name of the Lord. Twende mbele mstari huo mwingine. Tunaona watoto wa Shemaya, Othni na Refari na hao wote. Nani huyo ana mnisaidie hapo? Hiyo ni mstari wa 7. Hao wote walikuwa wana wa Obed-Edom, wao na wana wao na ndugu zao, watu hodari wawezao huo utumishi. Watu wa Obed.
Wajukuu na wajukuu. Babu yao alianza kutumikia madhabahu. Hizo baraka zinapita from sons to the sons of sons. Hakuna mtu atawezana na baraka zako. Hata mapepo ikitoka kuzimu haitawezana na baraka zako. Zile baraka unachimbia hapa Mizpah zitaandamana na vizazi vyako vyote. It's biblical. It's biblical. Wale wote wametumikia Mungu kama Ibrahimu, watoto watoto wao wamebarikiwa. Wale wametumikia Mungu kama Daudi, watoto watoto wao wamebarikiwa. Hata mimi watoto watoto wangu watabarikiwa. Haleluya. Hata wewe watoto watoto wako watabarikiwa. Watafanya nini? Watabarikiwa. Haleluya. Ati ni wangapi? Huo mstari wa 8. 62. Wajukuu walikuwa watu mahodari, watu wakubwa. Inua tu mkono wako, hata wewe nakuombea katika jina la Yesu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Nakuombea katika jina la Yesu. Kama vile Mungu amesema juu ya familia ya Daudi, wakati Daudi alitumikia madhabahu, hata yeye alibarikiwa. Na Biblia inasema katika Zaburi 89 verse 35, once have I sworn by my holiness that I will not lie unto David. His seed shall endure forever and his throne as the sun before me. Hata wewe nakuombea katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Mungu Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo akusecure generation zako, azibariki kwa maelfu. In the mighty name of Jesus. Naomba katika jina la Yesu, hizi baraka za Mizpah zifuatane na wewe, zifuatane na watoto wako, zifuatane na watoto wako. In the mighty name of Jesus. Legacy ya utumishi isitoke nyumba yako. Haikutoka nyumba ya Obed Edom, haikutoka nyumba ya Daudi, mpaka Mungu akasema ninaapa na utakatifu wangu. Leo naomba katika jina la Yesu, utakatifu wa Bwana uwe nanga yako ya kusecure familia yako na mahitaji yako. Bwana promote nyumba yako, Bwana ainue nyumba yako in the mighty name of Jesus. Na asiwachilie hapo, afuatane na watoto wa watoto wako, afuatane na watoto wa watoto wako, afuatane na mbegu yako in the mighty name of Jesus. Kila pesa umetoa hapa Mizpah, kila kazi umekuja kusaidia kwenye nyumba ya Mungu katika utumishi wa Bwana, ufuatane na wewe, ukutangulie mbele, uguze nyumba yako in the mighty name of Jesus. Natangaza in the name of Jesus, majina yako yaitanishwe na wakuu wa dunia, itanishwe na wafalme kupitia watoto wako, kupitia wasichana wako, waolewe na nyumba za wakubwa, wa vijana wako waoe nyumba za wakubwa, wajukuu wako waitanishwe na wakuu wa nchi, waitanishwe na wafalme, waitanishwe na wafalme in the name of Jesus. Karapusha karapusha labaselebe. Leo nina wiki mbili ambazo nimekuwa nikinena baraka juu yako, watu wote wa Mizpah. I believe God is releasing a very unprecedented blessing in your life in the mighty name of Jesus. Ni kama ninasikia Bwana anasema amefurahia na utumishi wako, amefurahishwa na utumishi wako, kama vile alivyofurahishwa na utumishi wa Obed Edom, kama vile alivyofurahishwa na utumishi wa Daudi. Akasema nimeapa watoto wa Daudi hata wakitoroka nitawaleta mimi mwenyewe, nitawabariki, nitapanua njia zao. Rapakarabo shalaba sekerebe rapakarabo. Pokea baraka zako, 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 pokea baraka zako in the mighty name of Jesus. Pokea baraka zako. Wacha uanze kuhesabu baraka moja kwa moja. Jitangazia area yako ya baraka. Jitangazia wewe mwenyewe, tangazia wana wako, tangazia watoto wako, tangazia wajukuu wako, tangazia njia za baraka, tangazia njia za baraka. Daudi akaambiwa na Mungu, hakuna hata mmoja atatoka, hata wale ni walevi, hata wale waendagi kanisa, watangazie baraka, waambie Bwana atafuatana na nyinyi. Mungu alimwambia Daudi, watoto wako nitafuatana nao.
Wawe ni wa kiroho, wawe ni wa kimwili, nitafuatana nao, nitafuatana nao, nitafuatana nao, nitawaongoza, nitawabariki, nitawabariki in the name of Jesus. Leo tunaombea hata wale hawako kanisani, hata wale hawajaokoka, in the mighty name of Jesus. Tunasema nyumba yako yote tunahitaji mbele za Bwana, tunahitaji mbele za Bwana. Mungu ndiye aliambia Daudi ya kwamba atafuatana na watoto wake, atawatafuta popote watakapokuwa, atawarejeza, atawarejeza, hata wako atawarejeza. In the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Zaburi 89 verse 19, 29, I will extend his line forever. Hiyo ni line ya nani? Ya Daudi. Hallelujah. Tusome 28. I will maintain my love to him forever, and my covenant with him will never fail. I will establish his line forever, his throne as long as the heavens endure. If his sons forsake my law and do not follow my statutes, if they violate my decree and fail to keep my command, I will punish their sins with the rod, their iniquities with flogging, but I will not take my love from him, nor will I ever betray my faithfulness. I will not violate my covenant or alter what my lips have uttered. Once for all, I have sworn by my holiness, and I will not lie to David, that his line will continue forever and his throne endures forever. Weka jina yako hapo. Once for all, I have sworn by my holiness, and I will not lie to Jesse Karanja, and his line will continue forever, and his throne endures before me like the sun. It shall be established forever like the moon, the faithful witness in the sky. Hallelujah. Inua mikono yako. Leo nasema katika jina la Yesu, Mungu hatasahau ni kazi yako. Hatasahau ni kazi ya mikono yako. Hatasahau ni kujitolea kwako. Hatasahau ni hatua zako katika madhabahu. Hatasahau ni uaminifu wako kwenye madhabahu. Atafuatiliza sio kwako tu, bali kwa watoto wa watoto wako. Hata kama hawatamkubali Mungu, Mungu ataenda kuwatafuta. Mungu atawaleta, watarejezwa kwenye nyumba. Leo tunawainulia mikono wale watoto wa nyumba hii hawajaokoka, wale watoto wa nyumba hii hawajaokoka. Tunasema in the mighty name of Jesus, Mungu awafutafute kule wako kama alivyoahidi ya Daudi. Tunaamini ni ahadi yetu, atuletee na kiboko yake, atuletee na kiboko yake, atuletee na kiboko yake, awarejeze kwa mkono wake in the name of Jesus. Tuombe kwa sababu ya vijana walio hapa wajaoa hawajaolewa, leo hawana watoto biological. Tunasema Mungu aliahidi Abraham atambariki wakati hakukuwa na watoto, akamwambilia baraka za watoto. Wainue mikono vijana wote, wainue mikono kwa wazee, kwa vijana wote wainue mikono leo katika jina la Yesu. Hata si wazee tuwainulie mikono, tunawatangazia in Jesus name. Leo Mungu wa baba yetu Ibrahimu awakumbuke, awakumbuke nyinyi na ukoo wenu, awabariki leo, awabariki leo, awabariki leo na ukoo wenu, vile alibariki Ibrahimu na ukoo wake, hata kama hana mtoto. Ahadi hii ni yetu na watoto wetu. Tunawainulia mikono, nyinyi ni watoto wetu, mmezaliwa kiroho katika madhabahu ya Bwana. Nyinyi ni watoto wetu wa kiroho, tunawabariki na baraka za Mungu in the name of Jesus. Tunawabariki na baraka za utele, tunawabariki na baraka za utele. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nataka kusema tuweke mikono chini kama tumesimama tu hivyo, wandugu na wadada. Ninasema baraka hizi zinapita mipaka ya ministry hapa. Nataka unielewe, baraka hizi ninazotangaza si hawa wawe mapasta, hawatakuwa mapasta, lakini watakuwa mapasta na njia nyingine. Kuna mtu aliitwa Jonathan Edwards, alikuwa ni mhubiri wakati wa The Awakening Revival. Mtu alidharauliwa na watu, Sababu alitangaza wokovu na njia very radical. Alikuwa na mahubiri yalikuwa yanaitwa Sinners in the Hands of an Angry God. Na watu hawakupenda hiyo maneno, sababu udini walikuwa ni watu wa dini sana siku hizo. Walikuwa wamebeba udini na bado wanafanya dhambi. Akawahubiria ghadhabu ya Mungu. Watu walimdharau mpaka at a point alifukuzwa kanisa sababu ya mahubiri yake na sababu ya kutangaza utakatifu na kutangaza moral integrity. Alitangaza habari njema ya Mungu wakati taifa na kanisa lilikuwa limepotoka, lakini Mungu alimbariki na watoto 11. Mwambie mwenzako 11. Na bibi yake alikuwa anaitwa Sara. Akasomesha watoto wake. Wakati mmoja mtu alifanya study ya watoto wa familia yake after a span of 150 years. Baada ya huyu mzee Pastor Jonathan Edward kukufa, wakakuta ya kwamba lineage ya huyu pastor, mtu wa Mungu, iliweza kutoa watoto, wajukuu na vitukuu. Hallelujah. Alikuwa na vice president wa United States of America katika watoto wake. Alikuwa na senators watatu. Senators watatu. Alikuwa na state governors watatu. Hao ni wajukuu, tunazungumza mambo ya wajukuu. Alikuwa na 13 college ama university presidents. Hiyo ni nyumba ya wasomi. Alikuwa na lawyers uncountable, mawakili kwa hiyo familia, madaktari hawangeweza kuhesabika, na wahubiri wengine wengi, na maprofesa ambao inasemekana walishape over many years taifa la Amerika. Ameshakufa, lakini watoto wake waliwachwa wakiimpact ulimwengu. Ndio nimesema hizi baraka tunatangaza, na hii huduma unaona tunatangaza, tunahudumia hapa, si tu ya hapa madhabahu. Hapana, wata affect dunia, wataguza mataifa, wataguza mataifa. Haleluya! Watoto wako wataguza mataifa, wataingia nyumba za maikulu. Jina yako itaitagwa katika nyumba za maikulu. Haleluya! Who is excited like me? Excited, I'm excited. Hallelujah. I'm very excited. Kama jina yako itaitanishwa na vice president fulani ama president fulani. The President of the Republic of Kenya, Jesse Karanja. I will not be around anytime. Hallelujah. Taja jina yako. Maprofesa, wahubiri wa hiyo ukoo wake. Lakini yeye alitumikia Mungu kwa uoga na kutetemeka kama Obed Edom. Sa ile watu hawakumrecognize, lakini kazi yake tunaiona kwa watoto wake na watoto watoto wao. Ninawabariki na hiyo neema. Ninawabariki na hiyo neema. Nawabariki na hiyo neema. Nawabariki na hiyo neema. Nawabariki na hiyo neema. Nabariki kila mmoja wenu na hiyo neema katika jina la Yesu. Katika family line yako kutokee watawala, magavana, maseneta, ma MP, ma president katika jina la Yesu. Katika ukoo wako kutokee ma president wa colleges, wa ma university in the mighty name of Jesus. Kutokee ma professor in the mighty name of Jesus. Kutokee madaktari in the mighty name of Jesus. Katika familia yako kusipatikane watu ambao hawana heshima, kusipatikane walevi, kusipatikane vagabond, kusipatikane watangatangi, kusipatikane illegitimate, kusipatikane loiterers in the mighty name of Jesus. Katika ukoo wako, narudia tena, kusipatikane watu wa kutangatanga, watu hawana makwao, kusipatikane watu ambao ni walevi, kusipatikane wa maskini Ati watu wako watapeangwa chakula. Hiyo tunakataa. Katika watoto wako kuwe na watawala. Wewe ndio wanabariki watu. Wewe ndio wanabariki watu. In the name of Jesus. Rapaka rabo shalaba. Repeka raba shalaba. Repelebe shalaba. Na wabariki na baraka. Mungu aliyobariki Daudi, baraka za ukoo. Mungu aliyobariki Obed Edom, baraka za ukoo ziwafuate, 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 ziwatangulie. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Leo naomba Bwana alete ishara ya baraka hizi za leo. Tuanze kuona watu wakigeuka, watoto wakiokoka. Tuanze kuona in the mighty name of Jesus. Wandugu na wadada, nyumba yako ikibarikiwa, milango ya watoto wako ikifunguka, milango ya biashara yako ikifunguka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Na watangazia, mtaona na macho watu waliobarikiwa. Utaona watu, na ni wewe na mimi, watu waliobarikiwa. Mungu atawabariki waziwazi. Alibariki Obed Edom waziwazi, alibariki Ibrahimu waziwazi, alibariki Daudi waziwazi. Watu waliona watu wamebarikiwa. Rapakarabo. Alibariki familia ya Jonathan Edward waziwazi. Katika nchi yetu ya Kenya tumeona watu waliokaribisha madhabahu ya Bwana wamebarikiwa waziwazi. Tumeona watu waliotoa ploti zao kwa kanisa, mashamba yao kanisa, wakakaribisha missionary. Tunawajua kwa majina. Leo ndio watawala. Hata wewe kuwa mtawala, ingia hiyo stage in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Pokea sehemu yako. Pokea sehemu yako. Pokea sehemu yako. Pokea sehemu yako. Pokea sehemu yako ya baraka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Raparaba shelebelebe antolomo shalamalama. Raparaba shekaraba selebelebe. Raparaba. Raparaba shelebe. Watu wanapokea neema hii. Watu wanapokea neema hii. Watu wanapokea neema hii. Oh yes, misingi ya baraka inachimbwa leo. Misingi ya baraka inachimbwa leo. Misingi ya baraka inachimbwa leo. Misingi ya miujiza inachimbwa leo. Raparaba selebe shalamalama selebelebe. Leo Mungu amekuleta akakuconnect na madhabahu ili akutenganishe na misingi ya familia ya kwenu, ya umasikini, ya shida, ya kutangatanga, ya ulevi. Leo katika jina la Yesu, Mungu anakutenga, anakutenga na misingi ya shida, ya taabu, ya kusumbuka. Bwana anakutenga, anakupanda na mizizi kwenye nyumba yake. Bwana amechagua, Bwana amechagua, Bwana amechagua, Bwana amechagua kukubariki kama alivyobariki Daudi na nyumba yake, kama vile alibariki Ibrahimu na nyumba yake. Rapakaraba amechagua kukubariki. Haleluya, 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 haleluya. Raparaba shalabalama selebelebe. Raparaba shelemeleme antalaba sekaraba. Repelebe shalabalamalama. Raparaba shalabalaba. Repelebe shalamalama shelebe. Roporobo shalamalama selebe. Leo katika jina la Yesu, mizizi ya masumbuko, ya kutangatanga, mizizi ya kushindwa, leo naing'oa kwa nyumba yako. In the mighty name of Jesus. Mizizi ya kung'eng'ana, ya kutofaulu, na iharibu katika jina la Yesu. Na iangusha madhabahu yao, naangusha madhabahu yao. Magonjwa ya kufa watu wakiwa wabichi, magonjwa ya ukoo, leo katika jina la Yesu na yaharibu kwa damu iliyomwagika msalabani, ili tutumikie Mungu katika uhuru. Nasema uwe na afya njema, uwe na afya njema, uwe na afya njema, uwe na nguvu ya mwili, uwe na nguvu ya roho. In the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.